Unaona sasa hata wengine kila kitu ikifanyika Sudi. Kila kitu ikifanyika Sudi. Hata niliona wengine kotini Sudi. Sasa mimi jameni, na si mlisema mimi sikwenda shule hii maneno ya kotini na nini mimi ninajua aje? Sijui ikifanyika Sudi. Sasa naona wengine huko wamekula pesa ya wenyewe ya Finland, wanazidi tu kuharibu. Yaani umekula pesa ya mtoto ya wenyewe ako nyumbani. Alafu bado unazidi kununua matatu, kukomboa matatu sijui 40 ikupeleke Nakuru na watu wengi waende utusi Sudi. Badala ya kuchukua hiyo milioni 2 ulikuwa unaenda kupatia hao brokers, ungekuwa umepeleka mtoto mmoja shule upunguze upuzi. Eh? Unafanya kila kitu Sudi. Mimi nataka niwaambie kwa hayo maneno ya Finland, mimi nilichangia watoto wengi sana fedha. Hata pesa yangu iko hapo ndani. Hata mimi nauliza pesa yangu ya Finland mnirudishie. Kwa sababu tulifanya harambee mingi sana. Tuambiane ukweli kama viongozi. Mimi nimewaita nikawaambia tufanye harambee, mmekataa. Nikifanya harambee ya kanisa mnanikasirikia. So nimewaambia mpange hii moja tu ya Finland nitawasaidia. Sudi. Kitu hata mtoto haikoa Sudi. Tafadhali beba mzigo yako. Kama wewe ulikuwa governor na ulikula pesa wenyewe, beba mzigo yako. Usiniongeze kwa mzigo yenu. Kila siku mnataja jina yangu, you are touching my name everywhere in town. Mnanunua watu 5,000. Mimi siwezi nunua mtu. Mimi hiyo pesa ningenunua hao watu ndasaidia watoto wa Jomba. Hiyo pesa ningenunua watu ndajenga kanisa. Hiyo pesa ningenunua hao watu ndapeleka watoto shule. Na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Lakini hiyo ujingeni ya kununua watoto wa watu na brokers. Kwanza kuna mzee mwingine wa pale Siwa. Nilimpigia simu nikamuuliza, Charles, wewe sasa na mwaka wako umefika 70 years. Bado unakombolewa na shilingi 5,000 ukuje uongee hapo. Si uheshimu hata watoto umezaa na wajukuu jameni. Na ndio mimi nataka niwaombe. Kama nyamujui barabara, barabara ndio hii. Unaona mapasta hawa na bishops, wasaidie na waombe. Na wacha niwaambie hawa jamaa, mimi niko siende mahali, nitakuwa nimekuweko na nitaendelea. Na hiyo ya kanisa nitajenga, na hiyo kazi yote nitafanya. Unajua viongozi wengi wanasanyana huku ati oh, huyu mtu sijui anatoa wapi pesa, sijui anafanya nini. Wewe kama hujui kitu, kuja uliza barabara ya hii kitu inatengenezwa namna gani. Wacha kuwa mrogi, unaenda unarogana tu pale kila siku, huyu mtu angeanguka, hii mtu angefanya nini? Mimi nataka niwaambie barabara mzuri ni ya kanisa. That's why unaona mimi naambia huyu mama, yeye ndiye atalea watoto. Kando na leni na kazi mingi. Mtu ata direct ya watoto vizuri ni kanisani. Na ndio nyinyi mjuangi, nyinyi mnajuanga wazazi wangu wanakuanga bishops. Hata nikakanga hivi kuna watu wananiombeanga huko. So hata mkiniombea nini mtashindwa. Mtashindwa. Na mimi ndasimama imara na hii kaunti ya Uasin Gishu ukabila haitawahi rudi. Na hakuna siku tutawahi pigana tena kwa sababu ya ujinga wa ukabila. Mtu unafika mahali unasema ati oh, huyu sio Mnandi, ni Mkeyo. Unafika hapo sio Mkeyo, sijui ni Marakwet, sio Marakwet. Sasa wewe ni mjinga sana, umeshuka kuanzia ukabila ya Mkikuyu sijui nani sijui. Sasa umefika ya jamii. Sio wewe ni mtu kumbavu. Ama namna gani jameni? Na ndio mimi nataka nirudie hapa. Nilikuwa Inooro juzi na nikasema hivi. Hata nyinyi jamii ya mlima ya Wakikuyu, mwacha kusema ati sisi watu wa mlima. Unajua mnaona viongozi wengine, sisi Wakikuyu. Wacha kuharibia jina Wakikuyu. Wakikuyu ni mfano mzuri sana ya Kenya. Ukienda Lodwar utapata Mkikuyu. Ukikuja hapa Eldoret, dunia yote mpaka Amerikani mpaka wapi utapata Wakikuyu.